The head of state and his deputy converged at the Kasarani Gymnasium at the invitation of the Joyful Women Organization JOYWO, a table banking NGO whose patron is Deputy President William Ruto's spouse, Rachel Ruto. The two leaders blamed the heat of corruption scandals in government on the opposition, which they accuse of trying to derail them from their agenda. Indeed, they say majority in the opposition are being hypocritical.
Tuachane na wale ambao wanajitafutia sifa yao wenyewe, ukubwa wao wenyewe, kwa sababu kama sio hiyo wanajitafutia, miaka hiyo yote wangekuwa wameweza kufanya kazi. Ukiangalia wengi wao ndio wamekuwa viongozi wa taifa hili letu kwa zaidi ya miaka, sijui hata ni miaka ngapi. Sitaki mimi nitaje majina. Nyinyi wenyewe mnaweza kwenda kwa vile vyombo vya habari ambaye inawapashia mambo hii yote, mjiulize, hebu fulani ambaye alikuwa anasema tumekuwa na yeye miaka ngapi?
Nevertheless, the Jubilee kingpins were candid to admit pitfalls in their 4 years in power, more so runaway corruption bedeviling their flagship projects.
Ufisadi haina chama. Tunataka kama serikali vitengo vile ambazo zinapigana na ufisadi, because EACC, DPP and all the institutions charged with fighting corruption do not report to Jubilee or CORD.
Vile Deputy President amesema pale, kwa sababu mimi sitaki kusema ya kwamba yote ndiyo mema, kuna pia kasoro. Yaani nani isipokuwa Mungu hafanyi makosa? Si ni kweli? Lakini afadhali uwe binadamu ambaye ako tayari kukubali makosa yake, kukiri makosa yake na kurekebisha na kusonga mbele, sio kuangalia nyuma.
While pointing to Jubilee's flagship projects among his major achievements, the president asked women to back his re-election bid next year. President Uhuru Kenyatta was speaking at the Kasarani Sports Complex in Nairobi during the Joyful Women Organization's Thanksgiving ceremony and annual general meeting, where it emerged that the organization now boasts over 2 billion Kenya shillings revolving fund. Several people, including the president, his deputy, First Lady Margaret Kenyatta and Rachel Ruto, received awards in recognition of their efforts to lift the lives of Kenyans, while JOYWO was awarded for being the best NGO. Francis Mutegi, NTV.